Kwa mfano, tukamchukua Mungu tumpeleke mahakamani, aweke kizimbani, hakuna atakayemtetea Mungu wala Mungu hatajitetea. Mungu ana shahidi wewe wa kumtetea. Namba mbili, Mungu anapokutazama katika eneo ya hadhi ya Mungu, anakuona wewe ni shahidi wake. Kwa anatutazama sisi kama mashahidi wa Mungu. Kwa katika hadhi ya Mungu, muamini ni shahidi wa Mungu. Kwa mfano, tukamchukua Mungu tumpeleke mahakamani, aweke kizimbani, hakuna atakayemtetea Mungu wala Mungu hatajitetea. Mungu ana shahidi wewe wa kumtetea. Haujaelewa? Mungu akawekwa kizimbani, akaambiwa wewe Mungu sio mwaminifu. Anatakiwa atokee shahidi aseme huyu Mungu ni mwaminifu, uaminifu wake ni huu. Kwa hiyo Mungu akiweka kizimbani, akaambiwa wewe Mungu hautajirishi, anatakiwa atokee tajiri aseme nilitajirishwa na huyu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa kizimbani, wakisema huyu Mungu hajui kuponya, anatakiwa atokee mwenye saratani aseme saratani haikuwepo tena, kwa sababu huyu Mungu anaponya. Hivi unaelewa hilo? Kwa kama shahidi wa Mungu ni lazima uwe na ushahidi wa kueleza. Unabeba ushahidi gani? Kwa sababu kama hamna ushahidi unaobeba, wewe sio shahidi wa Mungu. Ni hasara kwenye ufalme. Kwa sababu Mungu akiwa kizimbani, akisimama pale hatajitetea. Kesi zote zitakazoinuliwa, anayetegemewa kumtetea Mungu sio Roho Mtakatifu. Anayetegemewa kumtetea Mungu sio Yesu. Anayetegemewa kumtetea Mungu ni mimi na wewe. Kwa watu duniani wakianza kurukaruka, wakisema Mungu wenu ni Mungu maskini, wakisema Mungu wenu ni Mungu asiyeponya, wakisema Mungu wenu ni Mungu asiye wa kweli, anatakiwa ainuke mmoja aliyevurugwa vizuri na Mungu, aambie huyu Mungu anaweza kususa moto kama Elia alivyoinuka. Anatakiwa ainuke mmoja aseme kwamba huyu Mungu pia anaweza akawaleta matajiri. Anatakiwa ainuke mmoja akaseme huyu Mungu anaweza akaponya. Wewe ni shahidi wa Mungu. Kwa sababu Mungu anapokutazama anategemea akuone kama shahidi wake. Kwa sababu accuser anavyoinuka anaitwa shetani. Huyu accuser anakuja kukushtaki wewe kwa habari za Mungu. Hivi Mungu ndiye alivyosema hivi? Hivi Mungu ndiye alivyosema hivi? Tunashindwa kusimama kama mashahidi wa Mungu kwa sababu hatuna ushahidi wa kumweleza accuser. Accuser anavyotokea anakuambia huu ugonjwa hautapona, ulidanganywa. Unaweza ukasimama ukacontend ukasema nitapona. Kwa sababu accuser atakuja. Sikiliza, mjaribu atakuja. Hiyo haifichiki. Kama hajaja leo atakuja kesho. Kwa atakapokuwa ame knock the door of your house, akakuuliza habari za Mungu, unaweza ukajitetea. Kwa Mungu akikutazama katika kazi ya Mungu, anakuona kama shahidi. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Sio kwamba Roho Mtakatifu akija atakuwa Roho Mtakatifu ndio shahidi. Ndipo nyinyi mtakuwa mashahidi wangu, mashahidi wa siri za ufalme.